Guys, ndoa ikikataa achana nayo. Kuna hii mkasa ilitokea huko Kisii, mahali kunaitwa Daraja Mbili. Inasemekana ya kwamba kuna mwanaume mmoja aliweza kuwakisha nyumba bibi akiwa ndani. Inasemekana ya kwamba walikuwa wawili ndani, kulikuwa na mfanyikazi. Huyo mwanaume akaweza kutuma mfanyikazi huko chini kuendea kitu kwa duka, lakini mfanyikazi alikuwa ameona that huyu bwana alikuja na petroli. Akauliza ni ya nini, akaambiwa ni ya kumaliza kunguni kwa kitanda ya watoto. Hawa wanaume nao watatumaliza tu. So guys, mambo ni mengi huku, lakini hata unaweza shindwa ni nini guys, ni nini? Shida iko wapi? Imagine huyo mwanaume aliweza kuchoma nyumba, bibi yake akaungua kabisa akaisha. Mwanaume aliweza kupata majeraha kidogo, ile inamaanisha ya kwamba alikuwa karibu na mlango. Yeye alifanya hiyo akitorokea kwa mlango na alikuwa amefungia bibi kwa bedroom. We? So nimeshangaa kusikia that huyu mwanaume ati alikuwa na bibi mwingine. Huyu bibi huyu mwenye amechomeka alikuwa bibi wa pili, kulikuwa na bibi wa kwanza, sijui bibi wa kwanza akaacha mtoto, sijui bibi wa pili huyu mwenye amechomeka alikuwa analea sijui ni mtoto, watoto wa bibi wa kwanza. Ay, mambo ni mengi, mambo ni mingi. Hii mambo ya ndoa ndio inafanya unapata single mothers tuko wengi huku nje. Single mothers ni wengi. Juu sasa kama mambo ni hii, si heri ukae peke yako. Sasa huyu mwanaume, watoto wenye wanabaki bila mama aje sasa? Anaua mama ya watu. Yaani wanaume wakifanya vitu zingine sijui ni kama waangaliangi watoto. Yaani wewe umezaa watoto tu wazima na unafanya vitu zingine za maajabu. Sasa hata kama ni kukosana, si angetoka tu aende aishi na huyo mwingine mwenye anataka. Kama ni historia ukweli that ilikuwa ni historia ya mwanamke mwingine ndio ilifanya wakakuwa waelewani kwa hiyo nyumba. Ilihali unaona walikuwa wanatembea pamoja, wanaenda wanafanya vimambo mingi pamoja. Mambo mingi. Hii nani? Tutaishi hivyo kila siku. Mara sijui wapi bibi bwana ameua bibi. Mara sijui wapi bibi ameuliwa. Mara sijui wapi. Hapana. Tunaelekea wapi kweli kweli kwa hii dunia? Inakuwa uchungu sana juu sasa. Huyu alikufa nini sasa? Na shida ilikuwa wapi? Mwanamke alikuwa amejipanga, anafanya kazi zake, alikuwa amebarikiwa. Si wote tu wanafanya biashara wamebarikiwa kama yeye. Lakini sasa sijui ilikuwa ni wivu ya huyu mwanaume ama sijui ilikuwa ni nini. Haya. Tumetoka kwa mwingine mwenye alikuwa ameanika bibi kwa mtandao after 12 years. Sasa huyu ameua. Sasa heri hata ule mwenye alifanya kumwanika kwa mitandao kuliko kumuumiza. Huyu sasa ameua, ameacha watoto wamekuwa mayatima. Kuna vinunu ya kwamba hata mzee mwenyewe amekufa, lakini sidhani. Hii ni stori za watu tu. Huyu jamaa hakuwa amechomeka, alikuwa amechomeka kidogo sana. We, haya. Hey. Yaani mimi umenichomea mama yangu. Hii wanaume nanyi, ai, tutafanya nini sasa? Mungu atulinde tu na atuongoze juu. Ai. Imekuwa uoga sasa, imekuwa uoga kukaa na mwanaume juu hujui anafikiria nini, hujui mtu anafikiria kukufanyia nini. Na ndio tunasema sisi wanawake, ukiona mtu mmeanza kuargue vitu zenye haziyuko na mmefika mahali umeona huyu mwanaume kabisa ni kama amekubeba that Akikuona anasikia vibaya, mkienda kuongea kitu hamuelewani. Hata ukijaribu kunyamaza kabisa, unaona hakuna marekebisho hapo, unaona hakuna venye anakuwa sawa, ni bado anaendelea kuwa na kisirani. Wengine hata ikifikia mahali mnakosana kidogo, anakuwekelea ngumi, unaenda kuanguka na huko. Hataki kujua umeumia, amekupiga tu bure. Ukianza tu ile kitu anakukwaruza tu muulize tu ndio mwanzane tu hapo. Ai, pack your things and go. Aki hapo naweza support. Chukua vitu zako, ondoka. Ondokea huyo mwanaume kabisa, juu huwezi jua atachukua hatua gani next. Huwezi jua. Ukiona mmeanza arguments zenye haziishi, na ukiangalia kabisa uone wewe pande ya kwako wewe una makosa. Shida iko tu kwa huyu mwanaume. Mshinde tu mna argue, akutaki. Unajua mtu akutaki. Mwanaume unajua na akutaki kabisa, na anafika mahali anajifanya ni kama anakutaka, lakini hakutaki. Hakutaki. Yaani anakuona ni kama wewe ni mchafu, anaona ni kama hujui kupika, anakuwekelea vitu mingi. Na ukiona mwanaume ameweza kukuwekelea ati wewe ni mchafu, ati wewe sijui uko aje, ati wewe, hebu anza kujipanga. Hebu anza kujipanga majameni. Huyu mwanaume kuna kamchezo anacheza hapo nje, na kamchezo kanamuonyesha ya kwamba wewe huna maana, unafaa umuondokee. Unafaa umuondokee kabisa. We lakini wanaume wanaonanga weaknesses zetu wao, sisi ni kama hatuonangi zao. Na wao ndio wanakuanga na weakness zingine hata tunazivumilia tu. Wengine hata hawana pesa. Unakaa tu unavumilia, wengine hata yani umemchukua tu kwa sababu maybe anakulisha. Wengine tu yani wanaume hata hawaonangi, wengine tu hata hawajui kukaa na wanawake. Alafu mtu amekubebea kisirani. Ai, wanaume wametubeba vibaya sana. Wanawake wengi sana wanateseka juu ya wanaume wenye wanawaita mabwana zao. Wanaishi tu, lakini kwa hiyo ndoa hakuna amani. Mwanamke anaishi kuteseka. Ndio unaona wengi unapata mtu ako kwa ndoa, maybe akioleka alikuwa mnono, amefika mahali amekonda juu ya mambo yenye iko hapo. Unajua mnaweza lala njaa, mnaweza kosa hata chakula, na kama mnapendana, hakuna mwenye anabeba mwingine vibaya ama anadharau mwingine, mnakula tu na chenye mtapata tu ndio mtakula, chenye mtapata tu ndio mtalea watoto, na mnaishi na amani na mnakuwa na afya nzuri nyi wote, na hutasikia vitu mingi mingi. Lakini mwanaume akipata pesa, anaweza koroga boma yake kabisa, haribu. Haribu kabisa. Na mboma mingi zinaharibiwa na wanaume wenye wametoka chini wakifanikiwa, ndio wanaleta hizi mgogoro kwa boma. Akishafanikiwa anaona wewe si class yako, anaanza kuona watoto wako ni kama walikuwa chokora, amewaleta kuwa binadamu. Na ni watoto wake kuzaa, imagine. Anaanza hata kuthreaten hata watoto na kucommand watoto ni kama anawatuma madharau, yani madharau inajaa kwa hiyo nyumba. Hata juu ya shilingi 2, na anakuja siku yenye anataka na wakati anataka. Hivyo madharau tu ndio mfanye vile mnataka. Ai, hey, mwanaume. My friend, wanawake wamepitia huku nje. Wanawake wamepitia huku nje. Sasa huyu ameuliwa nini huyu? Huyu ameuliwa, alikuwa anajifanyia tu kazi zake. Maybe hizo kazi hata hazikuwa zinafurahisha huyo mzee. Na maybe hata hizo kazi ndio zimewainua. Huyu mzee sasa ameona amekuwa na akili ingine. Maybe kuna kitu kingine anafanya, anaona ako kanamsaidia, kanamweza mkalisha. Sasa anaona huyu bibi hana maana. Sijui amemwangalia mwili ama nini. Yaani unachoka na mtu tu bure. Ai, na sijui ni ilikuwa aje watu wakaanza kuoana wakalishane pamoja. Juu siku hizi wanaume wanachoka haraka sana. Haraka sana. Unapata watu wameoana na harusi hata mwaka haijaisha. Huyu jamaa ameshachoka, amechoka. Haki amechoka, haoni kama huyo mwanamke ni mtu. Mwanaume na mwanamke naye hajachoka, ndio ameanza sasa, ndio ameanza sasa. Na mwanaume amechoka.
Kwanza ukibeba mimba mtoto wa kwanza, kitambo ujifungue mtoto. My friend, huyu jamaa ashachoka na wewe. Wakati alikutia mimba alichoka na wewe tu kitambo, wewe ndio hukujua. Hapo pengine ni kung'ang'ana. Na mlioana muishi milele. Mlioana muishi forever. Ndio hiyo sasa. Amechoka na wewe na mwaka mmoja. Hapo utaishi mpaka lini kweli? Utaishi aje sasa? Si hapo ni kupigana, kunyanyasana, mara sijui nini, ndaka ile ingine. Kuna mwenye amevunjwa mguu, kuna mwenye ameuawa, kuna mwenye hey. Walai ndoa zimeshindikana. Ndoa zimeshindikana.